Vitu ambavyo haviwezi kutokea mpaka kanisa litakapoondoka. Hakuna haja ya Yesu kupanda msalabani kama sasa hivi kuna 666, na kama kanisa litapitia ziki kuu, hakuna haja ya Yesu kupanda msalabani. Yesu akiwa na waaga wanafunzi wake aliwaambia, duniani mnayo ziki, lakini jipeni nini? Kwenye ziki kuu hakuna kujipa moyo, ni kilio na kusaga meno. Ufunuo anasema watasaga ndimi zao, wataomba rehema, Mungu hatawasikiliza. Hicho ndio kipindi cha ziki kuu, ni kipindi ambacho neema tayari imeshaondoka, dunia itakuwa iko chini ya mpinga Kristo. Tena sio binadamu, atakuwa ni mnyama halisi. Tutaangalia maandiko hapa. Paulo anajaribu kueleza mazingira ya kuhusu kanisa na ile siri ya uasi linafanyika kama jambo la siri, haliko wazi, haina uhuru. Nini kinasababisha ile siri isidhihirike, isionekane, ila ipo? Manake inapita chini kwa chini, watu hawajaitambua. Liko lizuialo ni kitu gani? Ni kanisa. Litakapoondolewa ndipo atakuja kutokea huyu mpinga Kristo, ndipo ile ziki kuu itakuja. Nguvu ya kanisa itakapokuwa imeondoka, ndipo ile siri ya kuasi itakapokuwa wazi. Mpinga Kristo atakuwa na uhuru, hakuna atakayemzuia. Wathesalonike anaeleza umuhimu wa kanisa kuwepo duniani. Linapotokea janga lolote, watu wanakimbilia kwenye maombi, kwa sababu kwenye maombi ndiko kuliko na kitu kinachozuia uharibifu duniani. Hicho ndicho kinachotupa kiburi kwamba kanisa halitapitia ziki kuu, kwa sababu liko lizuialo. Na hilo linalozuia ni nini? Ni mimi na wewe ndio tunaozuia, kwa sababu tukigundua ile roho ya uasi imeanza kufanya kazi, tunaingia kwenye maombi. Roho ya uasi ikiingia kwa watoto wetu, tunaingia kwenye maombi. Roho ya uasi ikiingia kwenye jamii, tunaingia kwenye maombi. Kanisa litakapoondoka, ndipo panya atakapotawala dunia. Paulo amethibitisha akiwa kama mtume mkuu, akiwa kama mtume aliyetumwa kwenye mataifa, anathibitisha kwamba kanisa ndilo linalozuia ile roho ya uasi. Japokuwa mpinga Kristo mpaka leo yupo, lakini roho ya uasi ile ipo kwa siri. Sasa hivi tupo kwenye dalili, ndo tunakutana na ziki, sio ziki kuu, tunakutana na ziki. Yaani ni mambo yanayomkuta mtu mmoja mmoja, sio ziki kuu. Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3. Watatokea manabii wengi wa uongo, watadanganya wengi. Kukamatwa, kuweka gerezani ni dhiki, zote hizo ni dhiki.